Ladies and gentlemen, hope this video clip finds you well wherever you are. I want to appreciate those who are supporting me every day once I uploaded video on this YouTube channel. Be blessed by God, because I have nothing to give you, but the blessings of God will come for you where you are. It is now confirmed that ODM party is not in Azimio coalition. Why am I saying so? Jubilee Party Secretary General Jeremiah Kioni, a former lawmaker, has said Jubilee Party and other parties under the umbrella of Azimio la Umoja coalition are not in an agreement to have a dialogue with UDA party. Before I proceed, if you have not subscribed, please, please, I beg, it's a request. There is a subscribe button that is down here. Press on it to be subscribed. And once you are subscribed, remember to ring the bell that is against the subscribe button so that you can receive all notifications automatically by YouTube channel once we upload videos on this YouTube channel. I'm also requesting you to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook platform so that we continue building this channel of ours. I started by saying that it's now confirmed that ODM party is not in Azimio la Umoja. Even if Raila Odinga, who is the party leader, has not indicated, has not spoken anything about it, but it is confirmed through Jeremiah Kioni, who is the party secretary general of Jubilee. He has said he saw Raila Odinga together with the current president in the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, agreeing that soon the two leaders will have a dialogue. Na katibu huyu mkuu wa chama cha Jubilee amesema wamekuwa na mikutano hapa na pale mbalimbali kuzungumzia jambo la handisheki. Vile muungano wa Azimio la Umoja utaungana na chama cha UDA. Maana Raila mwenyewe alisema kwamba imefika wakati tunastahili kuwa na mazungumzo kati ya opposition aside na serikali ambayo inaongozwa na William Ruto. Lakini sasa baada ya kuwa na mikutano hapa na pale, Jeremiah Kioni amesema kwamba chama cha Jubilee na muungano wa Azimio na vyama vingine ambavyo viko ndani ya muungano huo wa Azimio hawajakubaliana na chama cha ODM ambacho kinaongozwa na Raila Odinga kuwa katika meza ya mazungumzo na Rais William Ruto. Katibu mkuu Jeremiah Kioni amesema ya kwamba liwe liwalo hawataungana katika mazungumzo ambayo yameandaliwa kati ya Raila Odinga na kiongozi wa nchi Rais William Ruto. Actually, I want to read the statement of Jeremiah Kioni, what he said today. The official position of Azimio is that we are not entering into any dialogue with UDA party. We are not joining the government of William Ruto. Katika mazungumzo hayo, Jeremiah Kioni ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee anasema kwamba nafasi ile ya muungano huu wa Azimio la Umoja hawataingia katika mazungumzo ambayo yameandaliwa kati ya Mheshimiwa Ruto na Raila Odinga, huku akiendelea akisema hatutaungana na serikali ya William Ruto. Ikumbuke kuwa Raila Odinga yeye mwenyewe amesema Hata tukimwondoa Ruto afisini, na sasa hivi hatuna makamishena wa tume ya uchaguzi humu nchini IEBC ambao wataandaa uchaguzi, itabidi tusimamiwe na jeshi, na ni jambo ambalo halitakuwa ama halitaleta picha nzuri, ila tu tuwe na mazungumzo, tuelewane vile nchi hii itaendelea kuongozwa chini ya heshima, chini ya maendeleo, chini ya amani, chini ya umoja, chini ya upendano, ila tu tusonge mbele kama taifa la Kenya. Lakini umeona viongozi wengine katika muungano huu wa Azimio la Umoja wote wamekataa. Maana ukiangalia, ukitazama kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, yeye hajakubaliana na Raila Odinga. Ndio maana siku ya Jumatano wakati walikuwa na mkutano, baada ya mkutano akaenda kuzungumzia waandishi wa habari, kisha baadaye mazungumzo hayo hayakuendelea, maana walikuwa watoe habari vile wameelewana na viongozi wengine chini ya muungano wa Azimio la Umoja, na hadi sasa hivi Kalonzo Musyoka hajazungumza chochote. Na kiongozi wa chama cha DAP ambaye ni Eugene Wamalwa, naye tulimuona siku ya Jumatano akisalimu amri na kusema yeye hatakubali kuingia katika serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Akasema, akaapa, akasema hata apewe nafasi ya kuwa waziri katika serikali ya William Ruto, yeye hatakubali kamwe. Na huyu Jeremiah Kioni kutoka chama cha Jubilee ambacho kinaendeshwa sasa hivi, maana kiongozi chama cha Jubilee ni aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, amesema chama hicho cha Jubilee nacho hakitaingia katika mazungumzo. Hii inamaanisha chama cha ODM ni chama tu cha kipekee ambacho kimekubali kuingia katika mazungumzo na Rais William Ruto. Hii inamaanisha nini? Mazungumzo yatakuwa kati ya serikali ya William Ruto na chama cha ODM, ila tu si kati ya serikali na muungano wa Azimio la Umoja. Maana vyama vya kisiasa ambavyo viliunda muungano wa Azimio wamesalimu amri, wakasema wao hawataingia katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Sisi ni kusubiri tuone ni kipi ambacho kitaendelea, lakini kwa kusema ukweli, kile ambacho tunataka ni amani, umoja, ushirikiano, ili tupate maendeleo ambayo yanafanywa na serikali ya kitaifa na serikali za kaunti 47. Hayo ndiyo niliweza kuandalia siku ya leo, na tukutane katika kanda ambayo itafuata.